Habari zenu. Nimekuja mbele yenu hapa kuweza kuelezea jambo la kipekee. Sasa hivi dunia imechangamka kulingana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel na Hezbollah. Nimeandika makala nyingi kuelezea habari za mchakato mzima wa Hezbollah na Israel. Lakini wengi wanapenda kujua Hezbollah imetokea wapi? Kwa nini kuna Hezbollah pale Lebanoni? Na kwa nini Hezbollah ina nguvu kuliko serikali ya Lebanon? Maana Hezbollah si serikali ya Lebanon. Hezbollah ni chama cha siasa na pia ni chama cha kijeshi. Ilianza kama chama cha kijeshi au harakati za kijeshi mwaka 91, mwaka 90 ikageuza mabawa yake ikawa pia chama cha kisiasa hapo Lebanon. Sasa huenda watu wanataka kujua Lebanoni, no, Hezbollah ni kitu gani? Sasa nimeona kuandika itoshi, wacha tunielezee kwa ufupi. Ni kwamba Hezbollah ina historia ndefu sana tu. Nikitaka kuelezea mambo ya kina sana kuanzia historia ya Lebanoni imekuwa vipi. Lakini Lebanoni kama Lebanoni inaanza mchakato wake rasmi unaanza mwaka 1914 wakati ule wa Ottoman Empire. Ottoman Empire ilikuwa inatawala mpaka Lebanoni. Lebanoni haikuwa nchi wala hiyo Palestina haikuwa nchi, ilikuwa ni majimbo tu ya Ottoman Empire. Kwa hiyo Uingereza na Mfaransa wakashikamana na pamoja na Waarabu ili waiangushe Ottoman Empire. Mwaka 1917 Ottoman Empire ilishindwa vita na Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo ikalazimishwa kuachia majimbo yake ya zamani, yakiwemo hiyo Saudi Arabia, leo tunaita Saudi Arabia, hiyo Syria, yote hayo yalikuwa ni maeneo ya Ottoman Empire pamoja na hiyo Lebanon. Kwa hiyo Ufaransa na Uingereza walikubaliana kwamba tutapoiangusha Ottoman Empire tutagawana maeneo yao. Kwa hiyo Ufaransa ikachukua eneo la Syria, ikachukua na Lebanon yenyewe. Kwa hiyo wakaanzisha utawala wao pale. Na baada ya hapo, sababu kulikuwa na Wakristo wanaishi pale wengi sana pale Lebanon. Wakristo walikuwa ni wengi wakati ule Ottoman inaanguka, Wakristo pale Lebanon walikuwa ni asilimia 60 au na zaidi kidogo. Waislamu walikuwa ni wachache sana pale Lebanon. Kwa hiyo Wakristo, Ufaransa ikaendelea kuwapa favor Wakristo kutawala lile eneo. Na mwaka 1943 baada ya vita vya pili vya dunia, Ufaransa ilianzisha Mandate of Lebanon ambayo ilichukua mpaka Syria kule, ilikuwa ni majimbo yake. Lakini na mwaka huo pia Lebanon ikapata uhuru wake. Ikapata uhuru wake na lakini ilikuwa iko chini ya Ufaransa. Lakini na rais wa kwanza alikuwa ni Mkristo pale Lebanon. Na Wakristo gani? Wakristo wa jamii wanaoitwa Maronite. Ni jamii ya Orthodox, Maronite hao ambao wanapatana wa Armenia na Orthodox wengine. Kwa hiyo hao ndio walikuwa na nguvu sana hapo Lebanon. Na wakati huo Waislamu walikuwa ni wachache katika madhehebu ya Kisuni na Kishia hapo. Kwa hiyo Wakristo ndio walikuwa ni powerful entity ya Lebanon. Kwa hiyo ni miaka 43. Lakini mambo yalienda na kurudi. Wakati mambo yamefika pabaya au mambo yalipochangamka pale ni mwaka 1948 wakati Israeli imetangazwa kuwa taifa kutoka katika kitu kinachoitwa Mandate of Palestine ambayo iko chini ya Mwingereza. Maana Mwingereza baada ya Ottoman kuanguka alichukua eneo la hiyo Mandate of Palestine ambayo iko inachukua Jordan pamoja na Palestina yenyewe, ikichukua na Iraq na maeneo mengine na ikiwemo na Misri. Kwa hiyo taifa la Israeli likazaliwa Mei 14 mwaka 1948. Hapo ndipo mchakato mkubwa ukazaliwa. Waarabu wakaungana pamoja na wale jamii ambao baadaye wakaitwa Palestina, maana zamani Waarabu wa Palestina walikuwa waitwa Palestina. Zingatia hicho kitu. Kwa hiyo baadaye wote walikuwa wanaitwa Palestina, Waisraeli pamoja na Waarabu na wote pale ambao walikuwa wanaishi pale ambao si jamii hiyo. Kwa hiyo jina Palestina likazaliwa kwa wale ambao walikataa mamlaka ya Israeli ya mwaka 1948. Kwa hiyo ikatokea vita kubwa. Waarabu wakaungana na wale wa Palestina kupambana na Israeli, wakashindwa, kwa wakawa wakimbizi, wengine wakimbia Lebanoni, wengine Jordan na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo huko wakaanza harakati na zao za kujiunda kupambana na Israeli. Ikaenda ikaenda, hebu turuke kidogo hapo, kuna mchakato mrefu sana huko hapo. Lakini mwaka 1967, mwaka 1967 kulikuwa na Na jambo lingine ambalo lilitokea kubwa sana Mashariki ya Kati ambalo likabadilisha historia mpaka tukapata leo Hezbollah na makundi mengine. Kabla ya mwaka 1969 67, kumbuka nimesema kwamba Hezbollah ni kikundi na ni kikundi cha Washia, Waislamu wa Kishia. Kwa wakati wa Kristo wanatawala Lebanoni, Washia walikuwa ni wachache na walikuwa hawana nguvu. Wenye nguvu walikuwa ni Wakristo, na baadaye baada ya wakimbizi wa Kipalestina kukimbilia kule Lebanon kuanzia miaka ya 48, idadi ya Washia ya sorry, ya Wasuni ikaanza kuongezeka pale hapo Lebanoni. Na mwaka 1967 wakati wa nchi za Kiarabu zimeivamia Israeli ili kuipiga, walishindwa na Wapalestina wakakimbia. Walivyokimbia wakakimbilia maeneo ya Lebanon kwa wingi na Yordani. Na wakati huo kuna mtu mmoja anaitwa Yasser Arafat na Mahmoud Abbas. Hao walianzisha chama kinachoitwa PLO, yani Palestina Liberation Organization. Na pia na chama kingine cha Basi. Hao walitengeneza chama kwa ajili ya kupambana na Israeli ili kuunda Arab State katika nchi ya Palestina. Kwa wakati wako kule Lebanon wakaongezeka wakawa wengi sana katika ule ukimbizi. Wakawa wengi sasa wakataka pia kupunguza nguvu ya Wakristo na idadi ya Waislamu ilikuwa imeongezeka kwa sababu ya ukimbizi wa Palestina wengi kule. Kwa na idadi kubwa iliyoongezeka ilikuwa ni idadi ya Wasuni. Kwa wakawa wengi, lakini Wakristo walikuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo mwaka 67 walivyoshindwa, wengine walikuwa wamekimbilia Yordani. Lakini PLO wakataka kutengeneza dola la Kiarabu la Kipalestina kuanzia Lebanoni mpaka Yordani. Kwa hiyo yule mfalme wa Yordani ambao ameshindwa kipindi hicho na Israeli alikuwa anaitwa nani? Nafikiri jina lake limenitoka kidogo, nikikumbuka nitalieleza. Akagundua ajenda ya Wapalestina wanataka kuitawala Yordani pia. Kwa hiyo vita vikaanza mwaka 70 mpaka 71, inaitwa Black September. Black September ilifanyika hiyo mwaka wa 70 na 71. Jeshi la Yasser Arafat la PLO wakaanza kupambana na serikali ya Jordani ambayo inataka kuipindua ufalme wa Jordani ili waanzishe utawala wa Kiarabu wa Kiislamu. Kwa hiyo wakashindwa ile vita, kwa hiyo wakakimbilia wapi? Lebanoni. Kwa Lebanoni kwa wakawa wengi sana. Kwa wakaanza kule harakati pia ya kupindua serikali ya Kikristo. Sababu walikuwa ni wengi, ikaanza vurugu kubwa sana. Washia walikuwa ni wachache. Na zebu lingine la Lebanon ni Wadruze, na kuna Washia na Wasuni na Wakristo. Na Wakristo kuna makundi mengine ya Wakristo ambao ni wachache kama asilimia kadhaa, lakini Maronite wako wengi zaidi. Kwa hawa wa Palestina, kwa sababu wameongeza idadi ya Waislamu kule, wakataka kuweka mamlaka ya Kiislamu ndani ya Lebanon. Kwa hiyo Washia wakawa wakakosa position, wengine wakajiunga na harakati za Wakristo, wengine na harakati za Wapalestina, wengine wakajiunga na Wadruze, na Wadruze wao sababu walikuwa ni wachache wakajiunga na Sovieti, himaya ya Sovieti, yani USSR, kupata nguvu yao, wakaanzisha kundi lao la kijeshi. Na Washia nao wakasema, wakakaa katika kundi moja linaitwa Islamic Dawa in Lebanon. Kwa hiyo wakaanza mambo yao kufundisha mambo ya imani ya Kishia. Kwa hiyo sasa huyu Yasser Arafat akawa na nguvu, na ilipofika mwaka wa 75 ikatokea machafuko hapo Lebanon. Machafuko inaitwa hiyo Lebanon Civil War. Ilikuwa ni vita vya kisiasa na vita vya kidini. Yaani Wasuni wanataka kuwa na nguvu dhidi ya Wakristo na Wakristo wanataka kutunza nguvu yao ya zamani. Kwa hiyo Washia nao wakaungana na Wadruze nao kupambana vile vile, lakini Washia walikuwa si sana. Kwa hiyo Wasuni walikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo mwaka 76 baada ya ile Civil War ndipo Syria ikaingilia kati. Hivyo ingilia kati ikaanza kupambana na lengo lake lilikuwa ni kutawala lile eneo la Lebanon. Lakini ili kutawala eneo la Lebanon wakasema ngoja tuwakamate wa hawa nini hawa wa Palestina, sababu walikuwa wanataka kujenga entity yao. Kwa hiyo Syria akawabananisha kina Yasser Arafat akawashinda kijeshi, kwa akawatawala. Kwa hiyo akamega lile eneo, akawa amelichukua lile eneo. Lakini position ya Wasiria pia na hawa PLO walikuwa wanataka kutawala ile eneo. Kwa hiyo ilikuwa ni civil war. Kwa hiyo mwaka 75 ukaenda ukaenda ukaenda. Naona muda umeisha, nimeweka dakika 10. Naomba sasa tuende part 2. Baada ya hapa tuende part 2 tuangalie ikawaje baada ya hapo. Karibuni. Hapo unaongea na Jeff Massawe.